Nataka tuondoe mfumo uliopo sasa wa ushirika wenyewe kufanya biashara, tuache wafanye biashara. Panapokuwa na matatizo mengi, baadaye serikali inabeba mzigo wa kulipa madeni. Na sasa tumeshasema serikali haitalipa deni alilokopa mwanaushirika akidhani serikali itanunua, atalipa mwenyewe aliyekopa. Sasa ili kuwanusuru, tumetafuta utaratibu mzuri tu ambao nyie wafanyabiashara mtashiriki kamilifu kupata bidhaa. Nataka niwahakikishie wale wenye viwanda, viwanda vyenu vyote vitafanya kazi. Wale butura wote wanatokana na nyie na mnaingia gharama kubwa sana. Sasa serikali imeamua kuwatengenezea mazingira mazuri sahihi ambayo hamtaingia gharama kubwa. Kila palipo biashara mtapata taarifa, leo tunafanya biashara hapa, mtakwenda. Gharama yako itakuwa ni mafuta tu kufika kituoni, utanunua, utaambiwa zao lako liko wapi, utaandaa usafiri, unaenda kulichukua, unafanya biashara yako.